Kutokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea katika jiji la Dar es Salaam yamesababisha athari nyingi, na hapa leo nipo katika kituo cha usafirishaji cha UDART, moja kati ya eneo ambalo limeathirika na mvua hii, na kama unavyojionea athari ni kubwa. Takriban magari 140 ambayo yanatoa huduma, 29 kati yao yamepata athari kubwa kutokana na mvua hii, lakini huduma hii inatarajia kuendeshwa na magari takriban 300 na bandarini mpaka sasa hivi hapo magari 70. Deus Bugaywa ambaye ni mkuu wa habari na uhusiano katika kituo hiki cha UDART anaenda kufafanua zaidi kuhusiana na swala hili.
Mtakumbuka tumekuwa tunapata athari za mafuriko kila masika yanapokuja, lakini safari kidogo tumekuwa na athari ambazo kwa kweli ni kubwa zaidi na mbaya kama mazingira ambavyo mnayaona, na bahati mbaya sana system zimekuja zimefululiza. Mtakumbuka tarehe 14 Aprili kuamkia tarehe 15 kulikuwa na mvua kubwa na tukasitisha huduma tarehe 15 mpaka Jumatatu tarehe 16. Huduma zikarejea tarehe 17 Aprili asubuhi saa 2. Kwa hivyo yale mafuriko, na kawaida ilivyo kwamba mafuriko yanapotokea, tunapofungua njia huduma zinaendelea, lakini huku ndani kwa maana ya karakana ya workshop tunapotengeneza magari, lakini pia kwa maana ya huduma za ujazaji mafuta, kwa sababu matenki ya mafuta yako ndani humu, na huduma zingine za kuhudumia mabasi kwa maana ya control room yetu iko pale, usimamizi wa mabasi yote njiani unakuwa unaathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yakitokea mafuriko leo, ili hali ya ofisi iweze kurejea kwenye hali ya kawaida, unahitaji zaidi ya wiki moja kwa maana ya kufanya usafi na ku clear maeneo yote ili kurejesha umeme. Bahati mbaya sana safari hii, baada ya mafuriko ya tarehe 14, tarehe 17 tukafungua njia, barabara zinatumika, lakini tukarudi ndani kufanya kurekebisha hali ya ndani ili kurekebisha matengenezo, lakini kukawa kuna bahati mbaya nyingine. Wiki mbili baadaye, wakati tunataka kwenda kurecover, tarehe 4 yakaja mafuriko mengine ambayo kwa kweli nikasema sana ndio yamekuwa mafuriko mabaya kuliko mafuriko ambayo tumewahi kuyapata toka tumeanza huduma hizi miaka miwili. Kwa sababu pamoja na kujaza maji kwenye depo kama anavyofanya, system imevunja ukuta kama unavyoona hapo nyuma yangu. Ukuta ulipovunjika zikaingia tope na takataka nyingi sana, ambazo sasa kulikava kutoka kwenye hilo, sasa hivi tutakuwa tuna zaidi labda ya wiki moja mpaka turejee kwenye hali ya kawaida. Hali ya tope ndio kama mnavyoiona, na bado kuna hali ya mvua inavyoendelea kuja. Kwa hiyo hivi vyote vimekuwa na athari kwenye huduma ambazo tunazitoa. Athari zake ziko kwa namna kuu mbili. Kwanza, moja ni kwamba hapa ndo karakana tunapotengeneza magari. Kwa hiyo tukikaa nje muda mrefu, kwa maana tumeweka karakana ya muda pale gerezani, yako matengenezo ya magari ama yanakuwa ni taratibu sana na yanafanyika kwenye mazingira magumu, kwa hiyo haendi kwa wakati kama inavyopaswa, lakini yapo matengenezo ambayo pia mengine hayawezekani kabisa. Kwa hiyo matokeo yake mnakuwa mna gari nyingi ambazo hazitembei kwa sababu zinahitaji matengenezo. Lakini la pili ni ujazaji wa mafuta. Mtaona visambazaji vya mafuta viko hapa. Kuna mafuta humu ndani kwenye matenki yale, lakini toka tarehe 4 hatuwezi kuingia humu kwa sababu ya hizo changamoto. Kwa hiyo unalazimika kuwa na namna ya kupata mafuta kutoka nje ili muweze kupata huduma. Kwa sababu na ujazaji pia kwenye vituo unakuwa na changamoto, hasa kwa siku kama ya leo unapokuwa unafanya kazi, basi zinaanza kukoma huduma zake usiku mpaka saa 6. Ile parking kwanza ni finyu ukipangalia kama gerezani, ukipaki magari pale panajaa pote. Kwa hiyo hata ujazaji wa mafuta kwenye terminal unakuwa ni kidogo sana. Vivyo hivyo ukienda kivukoni kidogo kwa Kimara, lakini kidogo pia kwa Kimara pia kuna changamoto, kwa sababu una gari za feeder zile zinakwenda Mbezi zinalala huko, na gari zingine zaidi ya 45 kati ya gari tulizokuwa nazo zinalala kule. Kwa hiyo hata zoezi la ujazaji mafuta pia linafanya shughuli zinazozifanya zisiwe kwa utaratibu kama ambavyo mngekuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hili lote limesababisha kuwa na changamoto, kwanza kutokuhudumia gari vizuri na kutojaza mafuta kwa utaratibu unaotakikana. Kunajikuta ama una gari ambazo zinachukua muda mrefu sana kwa service, inakosekana gari muda mrefu barabarani. Kwa hiyo imeanza kujitokeza weekend, tulikuwa tunamudu kwa sababu weekend mnakuwa na magari machache, lakini kwa Jumatatu kama ya leo kwa kweli tulikuwa na changamoto kubwa kwamba tuna gari ziko gerezani ambazo hakuwa na namna ya kuzifanyia service zaidi ya kusubiri ama hali iwepo hapa, au tunatafuta mbadala mwingine kwamba ama tupeleke kwenye garage ambazo tunaweza tukapata huduma ya kuzirevive hizo gari zirudi barabarani kwa wakati. Kitu ambacho sasa hivi kwa kweli tunakifanya kuondokana na hii hali ni kwamba katika muda mfupi unaowezekana Tupate eneo jingine la workshop. Kwa mazingira haya iko changamoto kubwa sana kuendelea kufanya kazi hapa kama workshop. Huduma zingine zinaweza zikaendelea wakati wadau wa mradi wanatafuta namna ya kuona tunaweza tukadhibitije hii hali, lakini kwenye swala la kupata workshop na karakana hili kwa kweli inahitaji la dharura. Kwa kweli ndio hatua kubwa ambayo tunaichukua ili tuweze kuondokana na hilo. Kwa hiyo kwa maelezo kwa kweli, kwanza tuombe radhi abiria kwa sababu changamoto hizi zimetatiza sana huduma zetu, lakini pia ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimekuwa viko nje ya uwezo wetu, hasa kwenye hili la matengenezo ya magari. Kwa hiyo tunaona magari mengi yako kivukoni, amini yako gerezani pale, sio kwa sababu hataki kuyatoa, lakini vifaa vingine vya kuyatengeneza, una namna ya kuyatengeneza, service pit, zile mashimo ya kufanyia service hayapo pale tulipohamia hayapo. Kwa hivyo tunaendelea kuchukua hatua, tunaamini ziko hatua ambazo zinafanyika leo na management kuona ni namna gani tunaweza tukahudumia hizi gari ziweze kurudi barabarani, lakini pia namna ya kujaza mafuta kwa wepesi. Mtaona leo kuna baadhi ya magari asubuhi ilibidi yaingie kwenye kituo cha mafuta cha Orex pale Fire kujaza mafuta hapo, kwa sababu ya mazingira. Unapojaza magari usiku, ile parking inavyokuwa, yako magari ambayo unakuta pengine yalivyopakiwa ni ngumu kuja kuyajaza mafuta. Kwa hiyo tumelazimika kunywesha mafuta kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo kwa kweli ningependa kuzungumza hilo ili watu waelewe hali inayoendelea na kwamba hizi changamoto kama management hatujatulia kwa kweli, tunapambana kuhakikisha kwamba tunazipatia ufumbuzi ili kuhisha huduma, lakini pia na dhamira yetu kubwa sana ni kutafuta kabisa eneo ambalo litakuwa ni workshop. Tunawasiliana na wadau wengine, hasa serikali na wadau wengine wa mradi, kuhakikisha kwamba tunapata eneo jingine ambapo tutahamishia gereji pale ili huduma kwa kweli ziweze kuendelea, kwa sababu masika haya yanaelekea mwisho, lakini tunachukua hatua za kuhakikisha kwamba mpaka masika yanafika mwisho hili tatizo limepatiwa ufumbuzi, na kwa maana nyingine kwamba tunapoingia kwenye msimu wa masika yanayokuja hili tatizo tuwe tumeondoka nalo kabisa, kwa sababu kuendelea kukaa hapa tafsiri yake ni kwamba tutaendelea tu kuingia hili tatizo na linatuingiza gharama kubwa, kwa maana ya matengenezo yanakuwa yanahitaji gharama za ziada, ujazaji wa mafuta unajaza kwa gharama za ziada, lakini pia hata huduma zinashuka kwa kiwango kikubwa. Utakumbuka naambia tarehe 17 na tarehe 16 ni kama hatukutoa huduma. Kwa hiyo unakuwa gharama ambazo zinaongezeka lakini mapato yanapungua. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kwa kweli lazima umma wazifahamu, kwa sababu ndio wahusika wa mradi, lakini pia kuwapa assurance kwamba kama management tunapambana yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, na kisha tunachukua hatua za muda mfupi na muda mrefu ili kuirejesha hali ya usafiri kwenye hali ya kawaida. Ya mpaka sasa hivi kwa gari ambazo ziko zinaweza kufanya kazi hapa ndani kuna gari ambazo 29 ambazo ndio kama mnavyoziona zilikuwa kwenye matengenezo, hazikuweza kutoka kwa wakati huo, lakini sasa hivi ndio mafundi wamekuja hapa. Mkiona vijana wanafanya usafi hapa, kwa sababu walau hili eneo lifanyiwe usafi ili matengenezo ya hizi gari zomo yaweze kuendelea na kuweza kutafuta namna ya kuweza kuzirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Lakini la pili la karakana, kwa kweli so long as kunaendelea kuwa na masika na kadiri misimu ya mvua inavyoendelea kuwepo, eneo tutakalolipata litakuwa ni karakana ya kudumu. Tukipata eneo zuri ambalo lina uhakika. Karakana za muda ni kama tunaenda gerezani pale sasa hivi tunafanya karakana ya muda, lakini kwa kweli eneo tunalotafuta hivi ni karakana ya kudumu ambayo magari yote, matengenezo ya magari yote yatakuwa pale, mitambo yote inayohudumia magari itakuwa pale, ili kuondokana hii adha ya mvua inanyesha, mnaingia mnatoka, na kuna mitambo ya kuhudumia magari hapa ambayo haiwezi katoka, mkaihamisha kwa dharura hiyo. Kwa hiyo eneo tunalotafuta kuitafuta sasa hivi ni eneo la kudumu ambayo tutakuwa tunafanya karakana ya kudumu ya magari yote kwenye mradi huu wa awamu ya kwanza. Kwa kuathirika kwa maana kwamba gari ambazo zimekutwa ndani ni hizo 29 ambazo mnaziona ndani, ambazo wakati zinapokuwa ziko kwenye hatua mbalimbali za matengenezo hauwezi ukazitoa kwenye dharura kama tunavyotoa magari mengine. Na hizi ndio tunaziandalia eneo la chini hapa. Umeona kuna vijana wanafanya usafi ili zifanyiwe matengenezo hayo. Tunaziacha hapa, lakini vifaa vile ambavyo ni hatarishi kwa maana ya umeme na matengenezo mengine. Last time tulipata shida sana na kifaa kinaitwa ECU ambayo gari huwezi kuiwasha mpaka ukinunua replacement yake. Hivyo vyote sasa hivi tunaondoa. Kinachofanyika sasa hivi tunasubiri wawe safi hapa wafanye ni kubadilisha oil ya engine na matengenezo mengine, kurudisha engine kwenye yake ya kawaida ili gari zirejee barabarani. Kwa gerezani hizo ikahitaji hata ikakaa kabisa, kwa sababu huna vifaa na mazingira ya kuweza kuitengeneza. Kwa mfano gerezani nimesema hatuna ile service pit. Humu tuna mashimo ambayo gari fundi anakuja anaitazama engine kutokea chini anatengeneza. Gerezani pale Atalazimika kuingia uvunguni, na yako mazingira ambayo fundi akiingia uvunguni hawezi akafanya matengenezo kama ambavyo inapaswa. Kwa hiyo inabidi muisubiri mpaka mpate namna nyingine ya kuweza kuifanyia ukarabati kama itahitaji service pit ilifanyiwe matengenezo hayo. Kwa hiyo hayo matokeo yaliyotokea asubuhi ni kwamba unakuta una gari chache barabarani, kwa sababu una gari nyingi ambazo huwezi kuzifanyia matengenezo kwa wakati zikarudi barabarani, kwa sababu mazingira ya kufanyia matengenezo ni magumu. Lakini pia hata tulikohamia kule mazingira yake sio rafiki sana, zinafanyika labda kubadilisha matairi vitu gani, lakini ziko service zingine za magari ambazo ukiwa gerezani huwezi ukazifanya mpaka tu lazima uwe hapo, kwa sababu mazingira ya hapa ndio yaliandaliwa kuwa na service ya magari ya namna hiyo.
Nikiripoti kutoka Jangwani katika karakana ya UDART, ni mimi Bernard Mpangala, Global TV.
Bas bas baba ba no no bas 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 ba Tere zuwari. TAZAMA kiona. TAZAMA eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.